Kona za Tanzania ambako kilimo ni uti wa mgongo, changamoto ya maji imekuwa kikwazo kikubwa kwa wakulima. Lakini sasa kupitia miradi ya umwagiliaji ya Nyida na Mahiga, matumaini mapya yanachipua. Hii ni safari ya mabadiliko, matumaini na ushindi kwa wakulima dhidi ya ukame na mafuriko.
Nalīfunya būlūmbi
Natoa pongezi kwa serikali kupitia tume kukarabati skimu ya Mahiga.
kūtūmīla mashamba
Kupitia mashamba yetu tutapata maendeleo na chakula cha kutosha.
maendeleo ūmo līlījīla.
Tunatarajia baada ya kukamilika kwa mradi huu serikali ambayo imetupatia, tutavuna mavuno kwenye hekari kulingana na jinsi hekari zako zilivyokuwa umezipata. Tulivyokuwa tunavuna ile kipindi cha kulima tu holela kwenye mafuriko, saa nyingine tunashindwa kulima, lakini sasa hivi kulingana na miundombinu hii ambayo imeletwa na serikali, tuimani ya kwamba tunashukuru sana, mavuno yetu yataendelea kuwa na muongezeko zaidi.
Ila zamani kulikuwa na changamoto ya maji, utoro wa maji. Kwa sasa hivi tunashukuru sana, maana maji yanaenda kwa mwelekeo mpaka yafunguliwe ndio yaelekeze yanapostahili kuelekea. Zamani ilikuwa ni changamoto sana. Pia tunashukuru sana kwa sasa hivi tunapata mazao ya kutosha, tunalima mara mbili.
Eneo la Mahiga lilikuwa likikumbwa na mafuriko ya mara kwa mara na wakulima walipoteza mazao yao kila msimu. Leo hali ni tofauti, hasa baada ya ujenzi wa bwawa la Mahiga katika skimu ya Mahiga. Bwawa la Mahiga limejengwa katika kijiji cha Mahiga katika kata ya Makalanga wilayani Kwimba mkoani Mwanza. Bwawa hili lipo upande wa mashariki mwa wilaya ya Kwimba, takribani kilomita 10 kutoka mji wa Ngudu, yaani makao makuu ya wilaya. Eneo hili linahusisha vijiji vya Mahiga na Makalanga na linafikika kwa barabara kutoka Ngudu. Chanzo kikuu cha maji katika bwawa la Mahiga ni mto Sasi pamoja na maji ya juu ya ardhi, yaani surface runoff, kutoka vijito vya msimu vinavyoanzia milimani. Eneo linalomwagiliwa limeongezeka kutoka hekta 242 hadi zaidi ya hekta 400 baada ya ujenzi wa bwawa na miundombinu ya umwagiliaji. Mradi wa Mahiga utanufaisha zaidi ya wakulima 12,000 kupitia kilimo cha mpunga. Mradi wa Mahiga umejengwa na serikali kwa gharama zaidi ya shilingi bilioni 4.9 na umefikia zaidi ya asilimia 97 ya utekelezaji wake.
Katika awamu hii ni kuhakikisha kwamba miundombinu hii ya umwagiliaji inawaangalia pia wale ambao sio wakulima, maana yake ni wafugaji. Kwa utaona kwenye kila mradi tunaoweka tunaweka sehemu ya wanyama kunywea maji ili kuondoa migogoro ya wananchi ambao wanalima na wananchi ambao wanafuga. Kwa hiyo ni matarajio yetu viongozi wa maeneo hayo watawaasa wananchi wanaofuga wasiingize mifugo kwenye mashamba, lakini pia wasilete mifugo kwenye miundombinu hii ambayo tumefanya nini, tumejenga.
Mradi huu umegawanyika katika sehemu tatu kwa maana ya mkataba huu wa sasa hivi uliopo. Kwanza ni eneo la bwawa, tumerekebisha tuta, kuongeza height, lakini na pia tumekarabati utoro wa maji pamoja na daraja. Bwawa lina ukubwa wa mita za ujazo milioni 4. Lakini sehemu ya pili ni shambani. Shambani tumekarabati mifereji ya aina mbili. Kwanza mifereji mikuu miwili kwa maana main canal 1 na main canal 2 ambazo zina jumla ya urefu wa kilomita 5.5. Pia kuna barabara ambazo zina urefu wa jumla wa kilomita 6. Lakini pia tuna mifereji ya utatu ambayo ina jumla ya urefu wa mita 240. Na sehemu ya tatu ni ujenzi wa majengo. Tuna majengo mawili. Jengo la kwanza ni jengo la ofisi ya umwagiliaji wilaya ya Kwimba, lakini jengo la pili ni nyumba ya meneja wa mradi.
Mkoa wa Shinyanga ni mojawapo wa mikoa inayokabiliwa na ukame nchini. Mradi wa Nyida umeleta mabadiliko makubwa. Mradi wa bwawa la Nyida umejengwa katika kijiji cha Nyida, kata ya Malagwa, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, mkoani Shinyanga. Mradi huu unalenga kuimarisha usalama wa chakula na kuongeza kipato cha wakulima.
Eneo kama hili hapa, hapa tuko Nyida, hili ni bwawa la Nyida. Tunatarajia ikifika mwezi wa 10 bwawa hili litakuwa limekamilika. Natarajia mvua hizi za zavuli maji yataingia na yatakuwa mengi. Tutaweka fence kwenye eneo hili kuhakikisha kwamba tunalilinda. Kwa miradi hii inahitaji utunzaji. Ni kwamba tuna wajibu wa kutunza miradi ambayo serikali inawekeza. Mpaka dakika hii Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kupitia serikali ya awamu ya 6 imewekeza miradi yenye thamani ya zaidi trilioni 1.2. Hizi fedha ziko zinaendelea kufanya nini? Kutumika. Kama hiyo haitoshi, sasa hivi tulipo hapa ni kwamba miradi 126 ina wakandarasi site.
inatekelezwa. Na kati ya miradi 126 kuna miradi 30 imekamilika. Tunangojea tu serikali ikimaliza tuanze kuzindua miradi hiyo. Na ukiangalia kwa ujumla katika miradi 126 kuna miradi zaidi ya 70 ambayo imepita zaidi ya asilimia 50-60 ya utekelezaji. Kwa hiyo utaangalia kwamba fedha ambayo serikali inatoa na utekelezaji wa miradi, unaona kabisa kwamba fedha ile na thamani ya fedha ile pale ipo.
Tulikuwa tunahangaika wakati wa masika, mvua ilikuwa kidogo, lakini sasa hivi tunashukuru sana, tutalima kadiri ya uwezo wetu. Wanawake tutapambana. Kuwa nalima heka 2, lakini sasa hivi nitaongezea au heka 5, heka 6 hivi.
Tunaahidi kwamba huu mradi tutautunza kwa manufaa ya kizazi kijacho kwa moyo mmoja, maana kinatupatia chakula kingi, tutasomesha watoto. Mimi kama mzee niliopokea huu mradi tangia mwanzo, tumetoka mbali. Kwa dhati zaidi mimi nashukuru sana kwa serikali kutupa huu mradi.
Nafikiri hata sisi vijana tumeshapata kazi. Ile hali ya kuwa tunakaa kijiweni kupiga mastori ya hapa na pale, sasa hivi tutaingia kazini, tutapiga kazi ya shamba, tutapata kipato, tutaendesha familia zetu, kwani huu mradi unakwenda kututoa kwenye hali ya umasikini, kutuweka katika hali ya utajiri, lakini pia tutachangia kwenye pato la serikali kwa asilimia inavyotaka serikali.
Bwawa la Nyida lina uwezo wa kuhifadhi maji mita za ujazo milioni 7,800,000 na limejengwa kwa gharama zaidi ya shilingi bilioni 13, huku mashamba yatakayomwagiliwa yakiongezeka kutoka ukubwa wa hekta 421 hadi hekta 800 kwa upande wa Shinyanga na ukubwa wa hekta 1500 kwa upande wa Lyamalago wilayani Nzega mkoani Tabora. Mradi wa Nyida utanufaisha wakulima 1000 kwa upande wa Shinyanga na jumla ya wakulima 3500 kwa upande wa Nzega. Mradi umefikia zaidi ya asilimia 86.5 ya utekelezaji wake.
Bwawa hili litatumika kwa manufaa mengi. Ya kwanza ni kilimo cha uhakika cha umwagiliaji, ambapo wakulima wataweza kulima mara mbili kwa mwaka kwa uhakika zaidi. Pia kutakuwa na shughuli za kiuchumi kama ufugaji wa samaki, mabirika ya kunyweshea mifugo. Shinyanga ni mkoa kame sana, wananchi wanapata shida sana hata kunywesha mifugo. Mifugo kupata maji itakuwa ni manufaa vile vile makubwa kwa wakulima, lakini hapa hapo itaondoa migogoro ile ambayo wakulima wanaingiza mifugo kwenye mashamba. Mkoa wa Shinyanga kama nilivyosema ni mkoa kame, na hili bwawa tunavyotegemea limefika asilimia 86.5, na mwaka huu tutaanza kupata manufaa ya maji kwa ajili ya kuingiza kwenye mashamba. Serikali kwa kuona shida ya ukame kwenye mkoa wa Shinyanga, sasa hivi iko kwenye kufanya upembuzi yakinifu kwenye mabwawa mengine 7, ambapo moja liko Kishapu, matatu yako Ushetu, matatu yapo wilaya ya Shinyanga vijijini. Hapa hapo kuna mpango mkubwa wa bonde la Manonga Wembere, na kwa mkoa wa Shinyanga kuna skimu tatu, mabwawa matatu ambayo yatafanyiwa upembuzi yakinifu, ambalo ni Shelolo liko wilaya ya Shinyanga, Amani wilaya ya Shinyanga, Gaganulwa na bwawa jingine la 4 ambalo manne kwa jumla yatafanyiwa upembuzi yakinifu.
Tumeanza mkakati ule ambao Mheshimiwa Rais aliuzindua 22-23 pale Mbeya wa uchimbaji wa visima. Mkakati ule maana yake ilikuwa ni nini? Mkakati ule maana yake ni kwamba kuna maeneo ambayo watu hawana miundombinu ya umwagiliaji ya kutegemea mabwawa. Kwa wananchi wa aina ile ambao tulikuwa tumewacategorize kuwaweka kwenye magrupu kwamba kila wananchi 16 ekari 40 tunawachimbia kisima, tunawekea miundombinu ya umwagiliaji. Hii inaenda kuwawezesha wananchi wanaolima mahindi. Ukitembea Tanzania unakuta mahindi yanakauka. Wanaolima mtama, wanaolima alizeti, ukiangalia alizeti kwa sababu wanategemea mvua. Kwa hiyo kwa kutoangalia tu watu wa mabwawa, kutoangalia tu watu wa mifereji, Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya sita waliamua tuweke mkakati huo na kuanza kuchimba visima. Tumeanza mkoa wa Tabora. Magari yote 8 yako mkoa wa Tabora, yameanza mkakati wa kuchimba visima kwa mkoa wa Tabora, na magari haya yanakwenda kuchimba visima 53,000. Mkoa wa Singida yanaenda magari mengine 8 yanaenda kuchimba visima kama hivyo. Tathmini kamili tutaipata baada ya hii mikoa miwili, kwamba je, tutoe ratiba ya kila mkoa ili kuondoa ile kiu, kuondoa ile hamasa na kuondoa maswali ambayo wananchi wamekuwa wanauliza mnakuja lini huku, mnakuja lini huku. Serikali inaenda kutekeleza swala hili na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imepewa jukumu la kufanya hivyo. Mpaka dakika hii serikali imenunua magari 19. Magari 17 yako tayari Tanzania, magari mengine mawili yataingia mwezi huu wa 9, nayo ni magari ambayo uwezo wake wa kuchimba visima ni mkubwa zaidi ya haya ambayo tunayo.
Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeanzisha mradi mkubwa wa ujenzi wa bwawa la Membe, skimu ya umwagiliaji ya Membe pamoja na nyumba 75 za mradi wa vijana yani BBT, yote yakiwa ni sehemu ya mkakati wa kuinua maisha ya vijana na wananchi wa wilaya ya Chamwino na Bahi mkoani Dodoma.
Serikali ya awamu ya sita ilianza programu ya ujenzi wa miradi ya umwagiliaji kwa nchi nzima ambao ilikuwa ni kuanzia bajeti ya 22 23, na sasa hivi tunaendelea mwaka wa 3 wa 4 utekelezaji miradi hiyo. Mpaka sasa hivi miradi zaidi ya 780 ipo katika utekelezaji, na kati ya miradi hiyo 780, miradi 126 ina wakandarasi site na inaendelea kutekelezwa. Na thamani ya miradi hii ambayo inatekelezwa mpaka dakika hii, serikali imetumia zaidi ya bilioni 492 ikiwa na ongezeko la thamani. Na ukiangalia thamani ya miradi yote ambayo tumeitangaza hapo ni bilioni trilioni 1.2. Kwa hiyo value for money unaweza kuipata ukiona kiasi cha miradi ambayo inatekelezwa na fedha ambazo serikali mpaka dakika hii imeweza kutoa. Tunawashukuru sana wakandarasi, wamekuwa wanashirikiana na serikali pamoja na magumu machache yaliyokuwepo, lakini wameendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba miradi hii inaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo katika utekelezaji wa miradi ambayo tunaendelea nayo, miradi ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji iko miradi 30. Hii miradi 30 imeshafika asilimia 80 90 kwa ajili ya uzinduzi. Lakini tuna miradi zaidi ya 60 ambayo iko zaidi ya asilimia 50 ya utekelezaji. Mfano mradi huu ambao tuko hapa Membe, mradi huu uko asilimia 93. Tunategemea Mwenyezi Mungu akijalia mwezi huu wa 9 maji yaanze kuingia kwenye bwawa hili ili tuweze kulitumia kwa ajili ya nini? Ya kilimo. Kwa hiyo tunaendelea kutangaza, kuonyesha kazi zile ambazo serikali ya awamu ya sita imezitenda na fedha ambazo zimetumika vizuri sana. Ninapozungumza bilioni 492, ukilinganisha na kazi iliyofanyika utaona kabisa kwamba matumizi ya fedha na utekelezaji wa miradi itaenda vizuri sana. Tunayo mabwawa zaidi ya 14 ya mwanzo ambayo tumeanza nayo, mabwawa 100 yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Na hii yote ni kufanya nini? Hii yote ni kutekeleza maelekezo ya serikali ya awamu ya sita kwamba tuhakikishe kwamba kwanza tunalinda mazingira. Kulinda mazingira ni kutoka kutumia maji moja kwa moja kwenye mito na kuyajengea uvunaji. Kwa hiyo tunafanya uvunaji kama huu tunaonyesha hapa. Wananchi wataweza kulima zaidi ya mara moja mara mbili katika mwaka.
Mradi wa Membe si tu miundombinu bali ni dira ya maendeleo na ni matumaini mapya kwa wakulima wa Dodoma. Ni hatua kubwa kuelekea kilimo chenye tija, uhakika wa chakula na ustawi wa jamii. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inajenga msingi imara wa uchumi kupitia kilimo cha umwagiliaji. Mradi wa Membe umelenga kuchangia katika kujenga misingi thabiti na endelevu kupitia kilimo cha umwagiliaji.
Huu mradi tunatamani ukamilike ili tuendelee kunufaika wamama pamoja na baba kwa ajili ya kilimo. Maana kilimo cha msimu muda fulani kinatupa sana hasara. Kwa mwaka unaweza kulima ukapata gunia 2 3, lakini tukipata huu kilimo cha kumwagilia kitatusogeza mbele, tutasonga mbele. Maana tutapanda mboga mboga, mahindi.
Sisi tulikuwa kwamba kwa kilimo chetu tunalima kwa mwaka ni mara moja, lakini tunashukuru sana serikali kwa ajili ya kutuletea mradi huu ambaye tutalima kwa awamu hata kama tatu, kwa sababu ambacho kilimo tutakachokuwa tukilima ambacho kitakuwa ni cha uhakika, tofauti na kutegemea mvua kulingana na mkoa wetu wa Dodoma, kwa sababu tunalima ni mara moja, lakini hapa tunashukuru sana.
Yaani tunaona sasa mateso tunayopata kwa sababu ya hali ya mwaka huu ya mvua. Tunatamani huu mradi uishe tu haraka.
Kwa ujumla kwa sasa mradi huu umefikia 93% na mkandarasi yuko site anaendelea na kazi mbalimbali zikiwemo kazi za umaliziaji wa tuta kuu ambalo linalozuia maji, lakini pia anaendelea na kazi za ujenzi wa Matuta mawili madogo ya kwenye spillway, anaendelea na kazi ya upangaji wa mawe. Nyuma yangu pale wako vijana wanaendelea, lakini pia wanaendelea na kazi ya umaliziaji wa ujenzi wa mfumo wa kutolea maji kwenye bwawa. Kwa hiyo kazi hizi zote zilizobakia ndizo 7% zilizobaki ambazo tunatarajia ndani ya mwezi Septemba hadi mwezi Oktoba kazi hizi zitakuwa zimekamilika na mradi wetu utakuwa uko tayari kwa ajili ya matumizi. Mradi huu unakwenda kuhudumia mashamba yenye takriban ukubwa wa zaidi ya ekari 6,000 ambayo yako upande wa chini, ambapo tunatarajia vijiji vitakavyonufaika. Mradi uko kwenye vijiji vitatu, kijiji cha Membe, kijiji cha Chitabuli na kijiji cha Mlimu. Lakini unufaika wa vijiji na vijiji vile vijiji sita vinavyozunguka katika maeneo haya vitanufaika kutokana na mradi huu.
Matumaini yangu kwamba wananchi watashirikiana na serikali kwenye kuitunza miradi hii ili miradi hii iweze kuwafaa sasa na kizazi kijacho. Eneo la umwagiliaji litaenda kukua, tuna uhakika kuanzia sasa na miaka miwili mitatu ijayo miradi hii itaenda kwenye ukamilifu. Niwaombe wa Tanzania, safari ya kutengeneza miradi sio safari rahisi. Safari ya kutengeneza miradi ya umwagiliaji sio safari nyepesi, ni safari ngumu. Kama miaka 60 ya uhuru hatujawahi kuwa na miradi mingi namna hii, tujiulize maswali, tunawezaje kupata miradi kamilifu kwa miaka mitatu tu? Haiwezekaniki. Tumeanza, tunaendelea na tutaenda kumaliza miradi hii. Usimamizi ni mzuri, kazi ni nzuri, na serikali inajitahidi kutoa fedha za utekelezaji huu. Kwa hiyo niwashukuru sana wale wote ambao wanashiriki kwenye utendaji wa kazi hii. Niwashukuru watumishi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, niwashukuru Wizara ya Fedha, niwashukuru Wizara ya Kilimo kwa sapoti, niwashukuru sekta nzima ya kilimo ambao tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa. Mimi niwaambie kwamba sisi tuko imara, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, kuhakikisha kwamba yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyataka yatekelezwe, kwamba tunaenda kuilisha dunia, tunaenda kuilisha dunia kwa vitendo na ambavyo hivi tumeanza kuwaonyesha. Tutaendelea kuonyesha utekelezaji wa miradi nchi nzima ili muweze kuona kwamba sio maneno tu na matendo yanaendelea. Inyeshe sinyeshe, tutamwagilia na Samia.